Wenyewe wanapenda kumuita Mbappe wa Kongo. Mbappe huyu ninayetaka kumzungumzia hivi sasa si Mbappe yule anayetokea Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa. Mbappe huyu ni Mbappe anayetokea nchini Kongo, kwa maana ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na ambaye hivi sasa yupo katika ardhi teule ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mwanajeshi pekee ambaye toka aingie katika kikosi cha wananchi, yeye gwanda zake siku zote huhakikisha kuwa amezichomekea, na hiyo pengine inaweza ikawa inamwongezea kwa namna moja au nyingine hali au motisha ya kwenda kupambana zaidi katika uwanja wa vita ambao kubwa hasa huwindwa alama tatu muhimu na ulindwa zaidi pale zinapopatikana kwa mpinzani. Maxi ni huyu mchezaji ambaye kaingia katika dirisha kubwa la usajili kwa maana ya Engineer Hersi Said pale lilipofunguliwa tu alisema pasi na shaka yoyote, kijana huyu nitamleta katika viwanja hivyo vya Avic Town ambapo kambi ya wananchi itakapowekwa, na ndo huyo huyo alianza kudhihirisha kile ambacho kilifanywa na Engineer Hersi Said kupitia tamasha la Mwananchi Day, ambapo katika mechi hiyo tunakumbuka kwamba ni moja ya wachezaji ambao walicheza katika performance ya hali ya juu na wananchi walimpa blue tick kwa asilimia zote, kwa maana ya kwamba wamefurahishwa na wameridhishwa na kile ambacho alikideliver au alikionyesha katika dakika zile ambazo kocha alimwamini kumchezesha katika mchezo wa siku huyo. Lakini haikuishia hapo tu, bali tunasafiri kwenda mpaka kwenye ngao ya jamii ambapo ni Maxi huyu huyu Mpia NZENGELI aliendelea kuweka imani kubwa kwa wananchi na kusema kwamba dhahiri shairi huyu ni Mbappe wa Kongo ambaye tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu kumuona katika viunga hivi vya Jangwani, ambapo hivi sasa tayari ameshatua na anatupa kile ambacho wananchi tulikuwa tunakihitaji. Ni Maxi Mpia NZENGELI ambaye mpaka hivi sasa ana mechi 7 toka aanze kukiputa katika gwanda hizo za kijani na njano. Ni Maxi huyu huyu ambaye siku ya Max Day Agosti 29 alitupia mabao mawili, licha ya kuwa ndio siku ambayo wananchi waliipamba na kuinasibu kwamba ni siku ya Max Day, ni siku ambayo walikuwa wana promote kile ambacho huwa anakifanya Max kwa maana ya kuchomekea, na hivyo waliwaasa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kuja uwanjani wakiwa wamechomekea, na ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Na Maxi aliamua kulipa fadhila ya kutikisa nyavu za JKT kwa maana ya jeshi hilo la wananchi. Nyavu zilitikiswa mara mbili kupitia mguu wake unaoaminika zaidi na wananchi na kuwapa furaha ya kuona kwamba hawakukosea kumtunuku siku ya Max Day. Ni Maxi huyo huyo ambaye leo kupitia kurasa rasmi ya Tan Football wameposti posti ambazo huwa wanazitoa kwa takwimu ambazo wao hujiridhisha nazo na kuzichapisha kupitia kurasa zao za kutoa ni mchezaji gani bora wa mwezi au ni kocha gani bora wa mwezi. Basi karata hiyo turufu imemwangukia Maxi Mpia NZENGELI, raia wa Kongo ambaye amekuja kukiendeleza kile ambacho mwenzie Fiston Kalala Mayele alikifanya kwa wananchi na kutukuzwa zaidi katika kile alichokuwa anakifanya na mwendelezo wa kile alichokuwa anakifanya katika zile dakika 90 za kivumbi, jasho na damu, kuhakikisha wananchi wanaendelea kubaki na furaha, lakini kuhakikisha timu inapata matokeo muhimu hususan katika zile mechi muhimu ambazo watu walikuwa wakihitaji matokeo. Ni Maxi huyu huyu anayecheza katika eneo la katikati, lakini anafanya makubwa ambayo yalipaswa kufanya pengine na mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya forward au striker. Wengi tunapenda kutumia majina hayo, lakini wote ina maana ya mshambuliaji wa mwisho. Ndivyo hivyo Tan Football wanaamua kusema kwamba huyu ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 8. Mwezi Agosti yeye ndo anachukua trophy hiyo kwa maana ya awards ya kwamba yeye ndo mchezaji bora wa mwezi wa 8. Vipi? Wanaweza akawa wako sahihi kwa takwimu ambazo wametumia kuzitumia kutoa hiki ambacho wamekitoa kwamba katika mwezi wa 8 basi ndo mchezaji bora wa mwezi ambaye anastahili kuipata tuzo hiyo au awards hiyo ambayo wao hupenda kutoa kama motisha Lakini ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha na kuwaamsha wachezaji wengine bana, kapata huyu mwenzetu, kwa nini na sisi tusipambane zaidi kuhakikisha kwamba hiyo aliyoipata inakuwa ni sehemu ya hamasa ndani yangu mimi kufanya vizuri zaidi. Tuangushie comment hapo, wewe unawapa asilimia ngapi au unakubaliana na hili swala kwa asilimia ngapi?